Jina anaitwa Dr. Hamisi Suleiman Hamis, ni msaidizi daktari zamana wa Abdalla Mzee Hospital. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia mpendwa rais wetu kutujengea hizi nyumba. Yaani ni nyumba ambazo kwa ujumla wake ni nyumba 74. Katika nyumba hizo 74, nyumba 24 ni nyumba ambayo una vyumba viwili, tunasema double room, na vyumba 50 kati ya hizo ni single room. Kwa hiyo double room manake ni wale ambao walikuwa na familia, madaktari ambao manesi walikuwa na familia ndio wanaishi katika hizo double room, na wale ambao hawana familia ndio wanaishi katika single room. Na katika kila vyumba ambazo tunazo zimekamilika, manake kila kitu ambacho kinachohitajika katika nyumba kipo. Kama mfano tuna washing machine na mashine ya kusafishia nguo, tuna vile vile tuna majiko, maanake majiko yote yamekamilika. Maanake humu kifupi kwamba mtu anapokuja au daktari anapokuja anakuja yeye kama yeye, anakuja na nguo zake tu, kwamba kila kitu kinapatikana humu. Maanake kila kitu ambacho basic needs za binadamu zote zinapatikana. Kwa hiyo na katika nyumba zetu hizi kuna sehemu ya mazoezi, maanake gym. Na hiyo sehemu ya mazoezi maanake imekamilika, vitu vyote ambavyo vinahitajika katika hicho chumba au mazoezi hayo, kwa hiyo yamekamilika. Na vile vile katika nyumba zetu hizi tuna sehemu ambayo ya mkahawa. Kwa hiyo madaktari au manesi asubuhi ambao hawana familia, asubuhi wanakuwa wanajipatia chochote kabla ya kwenda kazini. Kwa hiyo katika hizi nyumba vile vile tuna sehemu ambayo za kujipumzikia, kwamba ni sehemu ambazo labda kesi imeshindikana au kuna kesi ambayo inatakiwa tukae pamoja tuizungumze. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo utulivu, tunakaa tunazungumza hayo matatizo ambayo yanahitajika ushauri wa madaktari. Kwa hiyo mpaka sasa hivi alhamdulillah kwamba nyumba zote tayari zimepatikana, kuna watu wanakaa, madaktari wanakaa, tayari washahamia, na kwa kweli tunafarijika sana, kwa sababu mwanzo kabla nyumba hizi hazikuwa hazijapatikana, madaktari wengi walikuwa wanakaa sehemu mbali sana. Unajua kama jiografia ya Pemba kidogo tofauti na wenzetu kule Unguja, kwamba mara nyingi kwamba jiografia yetu imegawika katika sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya Chake Chake, kuna sehemu ya Wete. Kwa hiyo ukitoka hapa maanake kitu kinachofuata ni Chake Chake, na ukiangalia umbali kutoka Chake mpaka hapa ni umbali mkubwa sana. Na vile vile wengine walikuwa wanatoka Wete, na Wete kutoka Wete mpaka huku ni umbali mkubwa sana. Maanake zamani tulikuwa tunatoka nyumbani mpaka tushafika hapa tayari tushachoka. Lakini alhamdulillah tunamshukuru Rais wa Zanzibar kutuangalia kwa jicho la huruma kupata hizi nyumba. Maanake kiasi ambacho kwamba tuko katika mazingira ya hospitali, maanake tunatoka kati tuna nguvu zetu, tunaelekea makazini, tuna nguvu zetu na tunapata kuwaona wagonjwa vizuri, ili kwamba na daktari akiona wagonjwa vizuri, maanake hapo ndio tiba itapatikana vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa upande wa madaktari kwamba kupatikana kwa hizi nyumba kwa kweli tumefarijika sana, kwamba kazi nyingi zinafanyika vizuri, na isitoshe kwamba kuna kazi ambazo zinatokea emergency. Madaktari wengi ambao wanaokaa katika hizi nyumba maanake ni madaktari ambao wanatakikana masaa 24. Kwa hiyo zamani tulikuwa labda imetokea emergency yoyote, kwa hiyo tumtoe ambulance tumpeleke daktari pengine Chake, mpaka kutoka Chake mpaka hapa tayari mgonjwa amesha tayari amedhoofika. Lakini alhamdulillah kuwepo katika nyumba hizi madaktari wote ambao wale wa emergency hawatakiwi kuishi nje, ila mradi kwamba waishi ndani, kwamba jambo lolote la emergency linapotokezea au mgonjwa wote amekuja anatakiwa emergency, madaktari bingwa. Kwa hiyo madaktari bingwa wanapatikana wakati wote masaa 24 na anafanyiwa huduma. Kwa hiyo vile vile na isitoshe kwamba katika hivi vipimo, manake katika mgonjwa anapokuja hapa la pengine anahitajika kipimo cha mfano CT scan. Kwa hiyo zamani tulikuwa daktari wa CT scan tunatoa ambulance kumchukua Chake, lakini sasa hivi vipimo vyote ambavyo vinahitajika vya emergency, mfano CT scan, mfano x-ray, ultrasound, kwa hiyo madaktari wote wanapatikana katika hiyo nyumba. Kwa hiyo ikitokea emergency yoyote ambayo tunahitaji CT scan ya emergency, kwa hiyo daktari anapigiwa simu, kwa hiyo anakuwa anapatikana kwa muda huo huo. Kwa hiyo investigation au vipimo vikipatikana kwa muda huo huo, manake matibabu yanapatikana kwa muda huo huo, manake at least kwamba dakika 15 20 tayari mgonjwa akishafanyiwa huduma. Kwa hiyo kwa upande wetu, kwa upande wa madaktari na wafanyakazi wote, kwa kweli tumefarijika sana. Tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kufikiria au kutuonyesha sisi madaktari, maanake ni moyo ambao kwa kweli wa huruma kabisa, na alhamdulillah tunakaa na tunaishi vizuri sana katika mazingira ambayo ya kiufupi kwa mazingira ya Ulaya kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli.
Naitwa Sedu Abdallah Hamisi, ni mkazi wa vitongoji Chake Chake, ila kwa sasa niko hapa Mkoani hospitali kama nimepata rifaa kuja huku kwa ajili ya mwendelezo wa matibabu. Kwa hiyo nashukuru tangu kuja huku matibabu na tunapata kwa wakati, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametujengea nyumba za madaktari ambazo ziko karibu na hospitali yetu. Kwa hiyo madaktari wapo karibu na sisi, tunapokuja muda wote madaktari wanatufata kwa ajili ya kutupatia huduma nzuri, tunashukuru. Na kuhusu matibabu, dawa zote sisi tunashukuru, alhamdulillah rabbil alamin, tunazipata. Sio kama vile zamani unapata mbili moja, nyingine unaenda kununua, nyingine hali zao duni, lakini sasa hivi dawa zote zinapatikana. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo tunamuomba aendelee, kadri atakavyozidi kuendelea mbele ndio tutakavyozidi kupata maendeleo zaidi. Kama sasa hivi tunategemea pale tunategemea tunajengewa MRI machine, kwa hiyo hatutaenda tena Unguja kufanya MRI. CT ipo tayari, lakini MRI ilikuwa hamna. Kwa hiyo nimeona pale uko kwenye process. Kwa hiyo tunashukuru nalo hilo. Kwa hiyo hakuna haja tena kwenda Unguja kwa ajili ya kufuata matibabu. Matibabu yote yanapatikana hapa hapa, upende tu mwenyewe. Na sasa hivi huwezi kwenda Unguja, unaambiwa nakaa wapi, lazima utibiwe huko huko mpaka lishinde ndio uende hospitali nyingine, kwa sababu unachokitafuta pale kipo na kinaweza kikatatuka. Kwa nini uende hospitali nyingine? Unaenda kufanya nini? Wagonjwa wanakuwa wengi, hospitali nyingine hazina wagonjwa, nyewe mmeenda kurundikana tu hospitali moja, unapata maradhi ya milipuko kama corona. Kwa hiyo tuepukane na hayo, tutibiwe katika maeneo yetu ambayo tunaishi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu amzidishie. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi 25 hiyo apate ushindi wa kishindo ili tuendelee kupata manufaa, maana tumebadilika hata mishahara. Jamani, kila sekta iko vizuri, mashule. Kwa hiyo tutaneemeka zaidi na zaidi.
Mheshimiwa Rais katufanyia mengi sasa hivi tena mazuri makubwa, na tunapenda kwa uwezo wa Mungu aendelee zaidi. Kule Mwambe katujengea ghorofa ziko tatu kule, tumefaidika sote mpaka watu wote wamefurahi. Kwa hiyo mheshimiwa aendelee zaidi kutufanyia mazuri. Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu yuko vizuri. Kuwepo kwa nyumba hizi tunapata huduma mapema, tunapata huduma nzuri, hakuna matatizo yoyote mpaka sasa hivi, na watu wa mkono wote wamefurahi. Madaktari wanawajibika vizuri sana, na tunashukuru dawa tunazipata vizuri. Tunashukuru toka kwa rais, tunashukuru alhamdulillah.